Kuwa mwema na mwaminifu, na tumeona neema yake. Neema yake mpya kila asubuhi. Kila asubuhi neema ya Mungu ni mpya. Kila saa, kila dakika, yeye huongozaye hatua za wenye haki. Yeye huongoza hatua za wenye haki. So ni ombi langu katika mwezi huu Mungu aweze kutuongoza. Katika wiki chache tumekuwa tukifunzwa na Mtakatifu kuishi maisha ya kuzaa matunda. Maisha ya kuzaa matunda. Na siku ya leo kwa kifupi sana nataka tuweze kufungua katika Biblia zetu kitabu ya Ezekieli. Ezekieli 37. 47. The river of the Holy Spirit. Wakati Mkristo amezaa matunda, kuna level Mungu anampeleka. Maana wokovu, wakati unaokoka ni level. Mungu anakutoa katika level hii, hatua hii to another, hatua hii to another. So wokovu ni level. So wakati umezaa matunda, kuna level Mungu anakupeleka. Na katika kitabu hii ya Ezekieli 47 nasema hivi, tutasoma kuanzia hapo mwanzo, weka na Kiswahili kwa maana siwezi ona na hii sijui screen hapa hatuoni nayo. Tutasoma na Kiingereza then tutawekea na Kiswahili. Ezekieli 47, then he brought me back to the door of the temple, and there was water flowing from under the threshold of the temple toward the east. For the front of the temple faced east. The water was flowing from under the right side of the temple, south of the altar. He brought me out by ways of north gates, and he led me aloud on the outside to the outer gates, way that faces east. And there was water running out on the right side. And then the man went out to the east with the line in his hand. He measured 1,000 cubes, and he brought me through the waters, that the water come up to my ankles. Again, he measured 1,000 and brought me through the water. The water came up to my knees. Again, he measured 1,000 and brought me through. The water came up to my waist. Again, he measured 1,000, and it was a river that I could not cross. The message is about the river of the Holy Spirit. So again, he measured 1,000, and it was a river that I could not cross. For the water was too deep, water in which one must swim, a river that could not be crossed. He said to me, Son of man, have you seen this? Then he brought me and returned me to the bank of the river. When I returned there, along the bank of the river were very many trees on the other side. The other. Then he said to me, this water flow toward the eastern region goes down into the valley and enters into the sea. When it reaches to the sea, its waters are healed, and it shall be that every living thing that moves wherever the river goes will live. There will be very great multitude of fish, because this water go there, for they will be healed, and everything will live whenever the river goes. It shall be that fish and will stand by it from Eden to En-Eglaim. There will be places for spreading their nets.
Their fish will be of the same kind of the fish of the great sea, exceedingly many. Verse 11, but it is swamp, and marshes will not be healed. They will be given out, or they will be given over to sword. Ezekieli ni mmoja wa wale walipelekwa mahamisho. Na Mungu alinenea Ezekieli. Biblia haijaandika ilikuwa lini, lakini waandishi wa historia husema ya kwamba about 500 BC, before Christ, miaka 500 before Christ azaliwe, Mungu alimnenea Ezekieli akiwa katika mahamisho, baada ya kuona mateso ya Waisraeli, baada ya kufinyiliwa, baada ya kuteswa. Hii ni wakati Waisraeli walikuwa wanaishi nchi si yao kwa mahamisho, lakini Mungu akamnenea Ezekieli. So, na Ezekieli alikuwa ananenewa kuhusu hatua kadhaa, hatua mara nne, kuhusu mto wa Roho Mtakatifu, kuhusu Mkristo hutendeka lini wakati anazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Maana kuna level kila Mkristo anapelekwa, na katika kufaulu kwa kila Mkristo is in the fullness of the Holy Spirit. Kufaulu, success of every Christian is in the fullness of the Holy Spirit. Kupitia kufanya nini? Inamaanisha nini? A Christian, the ability, uwezo wa kila Mkristo kuishi maisha ya matunda, maisha ya kuzaa matunda, uwezo wa kila Mkristo kuzaa matunda au kulete mabadiliko juu ya maisha inaletwa na Roho Mtakatifu wakati kila Mkristo anazaa matunda. Kulingana na Biblia, the Holy Spirit enable every Christian to live a life that reflect. Yeah? Kama vile tulikuwa tunasoma ya kwamba moon reflect sun. At moon, mwezi inapata, inaangaza, inalete mwangaza ulimwengu, kwa maana inapata mwangaza kwa jua. Mwangaza inakuja kwa mwezi, inaletea ulimwengu. So according to the Bible, Holy Spirit enable every Christian to live a life that reflects God character. Tabia za Mungu. Tabia za Mungu ili ionekane kwako, ili watu waone Mungu ndani yako, ni kupitia matunda ya Mtakatifu. Love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, faithfulness, self-control. Hiyo ionekane kwa Mkristo. Yesu aonekane. Watu waseme ya kwamba yenyewe Mungu ako ndani ya huyu. Lazima azae matunda ya Mtakatifu. Na wakati unazaa matunda ya Roho Mtakatifu, utajikuta ya kwamba umetembea, walking in the river of the Holy Spirit. Ukiwa umejazwa na Mtakatifu. Na tukasema asubuhi ya kwamba kama kuna kitu Mungu anatabua ni matunda. Na tukasema hivi, mbingu inatujua na kuzaa matunda. Wewe unajulikana mbingu na matunda. Na tukasema kila mtu katika kijiji chao, vile tunamjua hapa, si hivyo anajulikana kwao. Vile tunakujua hapa, si hivyo unajulikana shule. Paka shule mtu alikuwa anapewa jina. Ni watu wa form 2 walikuwa na tabia kupatia watu jina. Wakiingia form 1 kuna jina mtu alikuwa anapewa. Wanakuangalia, wanakupatia jina. Kila mtu anajua hiyo jina. Kila mtu anajua vile kwao anaitwa. Kila mtu alikuwa anapewa jina na mzazi. Mimi waliniangalia. So mzazi wangu mamangu nimempenda akanipa jina. Siwezi sema hapa. Mama alikuwa mtu wa kupea mtu jina. Kuna mtu kwetu alikuwa anaitwa Kakijiti, maana alikuwa mwebaba. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Vinashara, maana ni mweusi mweusi. Vinashara eku. Eko dale alale ilio. Mtu anajulikana kwao na kuna ile jina anapewa. Mbingu nao inatujua na matunda ya Roho Mtakatifu. Na ili Mungu atembee nasi, ndio nimesema asubuhi, katika lile bustani la Edeni. Maandiko inasema ile bustani ilikuwa imezungukwa na ulinzi. Ile bustani ilikuwa na maji mazuri. Ile bustani ilikuwa na miti ya aina ya matunda. Ile bustani Mungu alikuwa anatembelea ile bustani yake kila jioni, the cool of the day. Ngai nĩaceragira andũ arĩa maciaraga matunda. Ndio tulisema. Na kama kuna kitu Mungu analinda, kama kuna kitu Mungu analinda, ni wale wanazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Maana hao huyo mtu ana reflect tabia za Mungu. So Mungu analinda. Na tukasema ya kwamba kuna level kila mtu anapelekwa kulingana wakati unazaa matunda. Ukimaliza kuzaa matunda kuna level. Na ndio na Ezekieli alionyeshwa na Mungu. Na Ezekieli akaonyeshwa kuna mto inatoka kwa madhabahu. And the Bible say we are God temple. Ithuĩ twĩ hekalu ya Mwathani na tũrĩ athure. So Ezekiel akaonyeshwa baada ya miaka mingi kwa mateso, kwa kiwa mahamisho, kabla Yesu kuzaliwa, na akaonyeshwa ya kwamba kipimo ilikuwa kipimo, na akaingia, tukaona ya kwamba akaingia. Na hii maji ukisoma mzuri ilikuwa inatoka katika nyumba la Mungu, haikuwa inatoka nje. Lakini maandiko yanasema yako Ezekieli alitolewa nje from the land, akatolewa nje pahali kulikuwa na maafa, akatolewa nje pahali hakuwa na tumaini, akatolewa nje pahali kulikuwa na magonjwa, na akaletwa karibu na mlango wa madhabahu, na akaonyeshwa umuhimu wa Roho Mtakatifu, na akaonyeshwa ulinzi, na akaanza kupelekwa kila level, na akaingizwa kwa maji ikamfika hapa. Lakini hapo mwandishi wa Ezekia hajatuambia kile aliona. Akapelekwa akapima to another level, maji ikakuwa hapa na inatoka katika madhabahu. Saa hiyo Isaia alikuwa anaitwa nabii wa kilio, a tears, a prophet of tears. Kwa maana Ezekieli alikuwa analilia Waisraeli kwa miaka 70 wakiwa mahamisho. Even though alikuwa amepelekwa mahamisho, akaona mateso yao, akaona kilio chao, Lakini Mungu akamletea tumaini. Isaia akahamishwa kwa kiroho kutoka katika Babiloni akaletwa katika nyumba la Mungu Yerusalemu, vile kutakuwa na kutatendeka. Akaonyeshwa nje kuna maafa, akaonyeshwa nje hakuna tumaini, akaonyeshwa nje hakuna uhai. But in the God temple, wakati mtu amezaa matunda anaanza kuzama kwa Roho Mtakatifu, na ndio akaonyeshwa kuna level. Akaingia ya kwanza, hakuna kitu aliona. Akaingia ya pili, hakuna kitu aliona. Akaingia level ya tatu, hakuna kitu aliona. Lakini wakati alizama kwa Roho Mtakatifu, akaangalia, hakuwa anaona miti, lakini maandiko inasema ya kwamba akaanza kuona miti inazaa matunda. Hakukuwa na ile mito, haikuwa na uhai, maana hakukuwa na uhai kwa mto. Lakini wakati maji iliingia kwa hiyo mto, samaki kaanza kuvuvuka, ai, kukawa na uhai, ikaonekana mambo imeanza kubadilika. Pahali mto ulikuwa unapita, maandiko inasema ya kwamba akaulizwa, son of man, ni nini unaona? Akasema, nimeshangaa, maana ninaona miti kando la ile mto. Pahali hiyo mto inapitia kuna uhai, pahali mto inapitia kuna revival, pahali mto inapitia kuna kuishi tena, pahali mto inapitia kuna tumaini. Akaambia, man, son of man, hiyo ndio nitafanya katika nyumba ya Israeli. Akaambiwa hiyo ndio nitafanya. Akaambiwa kapo ndio nitafanya. Akaambiwa tazama tofauti ya ile maji haitembei. Alionyeshwa maji ya aina mbili, maji inatembea na amezama, na akaonyeshwa swamp, maji haitembei. Akaambiwa kuna tumaini. So wakati Mkristo amezama kwa Roho Mtakatifu, amezama matunda, anaanza kutembea kwa mto wa Roho Mtakatifu. Kuna mambo ulimwengu haioni. Ulimwengu inaona watu kuisha, ulimwengu inaona inatupa tumaini, lakini huyu anayezama, wakati economy ni mbaya kwa watu wa ulimwengu, yeye anaona economy kwake ikiwa sawa na Mungu. Huyo mtu anaona tofauti. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aiyũrio na Roho Mũtheru, azama na Roho Mũtheru, kũrĩ maũndũ onaga andũ angĩ matonaga. Andũ matangathaga gĩkuũ thĩinĩ wa Babiloni, no akĩrwo son of man, my house. Na ukiendelea kusoma karibu umalize, utajikuta ya kwamba akaanza kuambia ya kwamba watu wangu watapata urithi. Wakati alianza kuona hii mambo, sio kama ni mstari wa 15, ikasema ya kwamba urithi wataanza kugawiwe, urithi wao, their inheritance, wataanza kupata urithi wao. Ile mashamba ilikuwa imekauka, ile mashamba haikuwa inazaa, ikaanza kuzaa na ikaanza kupendeka. So watu wa Mungu, Roho Mtakatifu analeta mabadiliko katika maisha ya Mkristo. Wakati unazama katika the ankle level ya maji, hiyo ni rahisi sana kurudi katika ulimwengu, kuoperate katika kimwili. Mwanadamu maana hajaumbwa kuishi kwa maji. Samaki wameumbwa kusurvive kwa maji. Wakati mwanadamu anaanza kutembea ndani ya mto ya Roho Mtakatifu, supernatural, mambo isiyo ya kawaida, anaanza kuwa na ideas, anaanza kutembea na ideas, miujiza inaanza kumfuata, uponyaji inaanza kumfuata. Na ndio Ezekieli akaambiwa ya kwamba ile maji unaona, mai maria urona marima thĩinĩ.
Makĩambĩrĩria gũikia neti ciao kũndũ gũtarĩ na mwĩhoko, kũndũ gũtarĩ na maono, kũndũ gũtarĩ na cioneki, kũndũ gũtonekaga kũrĩ kĩũndũ gĩgũkũra. Maandĩko makauga hĩndĩ ĩrĩa Ezekieli athire na rũĩ rwa Roho Mũtheru, akĩambĩrĩria kuona maũndũ atangĩonwo namo. Na hapo ndio maandiko inasema ya kwamba kukaanza kuwa na wingi. Pahali hakukuwa na wingi, wingi ikaanza kuongezeka. Wakati tunazama kwa Roho Mtakatifu, wakati tunazaa matunda, mtu wa Roho Mtakatifu anaanza kutembea nasi, anatutoa to one level to another level. Maana walikuwa natazama, Mungu akamwambia Ezekieli, wamedharauliwa, wamewazoea, lakini angalia sana. Akawaambia warudi kwa temple, wanitafute kwa temple, wafunge kwa temple. Ezekieli akatolewa, akaambiwa angalia sasa, imeanza kuzaa, kumeanza kuleta tumaini, watu wameanza kudesire katika lile matunda la ule mti. So wakati Mkristo anatembea kwa mto wa Roho Mtakatifu, amezaa matunda, kuna mambo isiyo ya kawaida, extraordinary, supernatural, mambo ya kiungu inaanza kutembea na yeye. Mnakumbuka Samaria kukawa na njaa na kukawa na shida sana, lakini mtumishi wa Mungu akasimama akasema ya kwamba kesho wakati kama huu kutakuwa na uhai, unga mzuri, unga ule wa namba moja utakuwa unatoka hii pesa. So wakati tunatembea na Roho Mtakatifu, wakati wengine wanaona kushindwa, si tunaona ushindi wa Mungu. Wakati watu wanaona maisha ikiwa gumu, tunaona mkono wa Bwana. The supernatural, mambo sio ya kawaida. So Ezekiel akatembea. So ukiendelea kusoma mstari wa 13 utaona ya kwamba thus the Lord God, these are the Lord, these are, thus says the Lord God, these are the borders by which you shall divide the land as your inheritance. Watu sasa wakaanza kuona ya kwamba urithi wao, wakaanza kuona mipaka. Maana Roho Mtakatifu hulete mipaka. Roho Mtakatifu, na tukasema asubuhi, hujenga ukuta. Roho Mtakatifu hulete ulinzi. Roho Mtakatifu hulete uponyaji. Tukasema katika lile bustani la Edeni, ile matunda ilikuwa dawa. Na tukasema pia wa leo matunda ni dawa. So tunaotembea katika njia za Roho Mtakatifu, tukasema kitu ya kwanza Mungu hutenda, hujenga, kuweka boundaries. Na ndio alionyesha Ezekiel akasema, nimeweka boundaries ya watu wangu. Roho Mũtheru ekagira mĩhaka kũrĩ andũ ake. Koguo rĩrĩa mĩrimũ yaingĩra, wakati magonjwa imeingia, maana we are God temple. Wakati magonjwa inaingia, Roho Mtakatifu tunatembea kwa mto na ameweka mipaka. Magonjwa inaingia kwa Mkristo na mwingine si Mkristo. Kwa Mkristo wakati magonjwa inaingia, si ya kukumaliza. We will not destroy you. Wakati shida inaingia kwa Mkristo, si ya kukumaliza. Tukasema ya kwamba zinaingia na inakuta matunda, wewe unazaa matunda, hiyo ni ngazi. Magonjwa itakuwa ngazi kukupeleka tu another level. Maana Roho Mũtheru ekagira mĩhaka thĩinĩ wa mawĩra maitũ. Roho Mũtheru ekagira mĩhaka thĩinĩ wa mawĩra maitũ, kuleta mipaka kwa kazi yetu, kwa biashara zetu, kwa ulinzi wetu. Wakati wa Kristo wanatembea, wamejazwa, wamezama kwa Roho Mtakatifu, hulete mipaka kwa kila mtu. Wanajaribu kupita ile mipaka, lakini Kwamba kwĩ rũirigo rwakĩtwo. Na ndio katika kitabu ya Job walijua Ayubu ya kwamba Ibilisi akajua ya kwamba Mungu amejenga, ameweka mipaka. Wakati mipaka inawekwa, Ngai ekagira rũirigo, Mungu huweka rũthingo. Na ndio shetani akaambia Mungu, unaniambia nimuguze namna gani? Maana umeweka ukuta, niwikirite rũirigo. Koguo Roho Mũtheru okaga na agathondeka rũirigo. Unaozaa matunda, unazama kwa Mtakatifu, okaga agekĩra mĩhaka na akera mĩrimũ, akera ndwari, akera ikuũ, mũndũ ndagũkua nĩegũtũra muoyo mĩaka yake yothe. Hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ gĩũka, kinaambia si huyu, huyu hawezi kufa, maana kuna mipaka, hautafika hapa. Wakati magonjwa inakuja, inaambia hautafika hapa, lazima uondoke, maana Mungu huweka rũirigo. Na tukasema ya kwamba Mungu hutembea na hawa watu. Na ndio unaona Ezekieli alinenewa mambo akalete uvuvuo kwa Waisraeli walipokuwa mahamisho. Roho Mũtheru nĩarehaga ũriũkio, uvuvuo juu ya maisha ya Mkristo. Wakati wengine kwao kumekauka, lakini kwa Mkristo Mungu analeta uvuvuo juu ya maisha yake. Mungu analeta amani. Mungu analeta furaha juu ya maisha ya huyo mtu. Na tunaona ya kwamba Ezekiel akaenda akaambia wagawiwe, hawa watu wagawiwe. So katika kiroho, vile uko kwa kiroho is a level. Utamani kutembea kwa mto wa Roho Mtakatifu, maana wakati wote Mkristo anatembea kwa Roho Mtakatifu, kuna mambo inabadilika. Yohana 7 mstari wa 38, maandiko yanasema ya kwamba whoever believe in me, whoever believe out of his heart, kutoka kwa moyo wake, shall flow a river of living water. Whoever believe on me, inside kwa moyo wake will flow a river of a living water. Life, urejesho. Maana ya kwamba kuna hali Mungu anatupeleka from one level to another level. It reflects God character. It reflects power of God. It reflects the vision of God. It brings dreams even in our destiny, our vision, our family, our marriage. Wakati tunazaa, tunazama, tunaingia kwa Roho Mtakatifu, inaleta tumaini, inaleta furaha, inaleta urejesho in our life. It's my prayer that you choose to walk katika mto wa Roho Mtakatifu. It is my prayer, ni ombi langu ya kwamba mwezi huu tunaingia tukubali, maana tulisema ya kwamba wakati tunazaa matunda ni barabara Mungu anapitia. Wakati tunazaa matunda tunajua majira ya kutembelewa. Wakati tunazama twajua ya kwamba, maana Ezekieli aliweza kujua Mungu atatembelea walio wake, na akaambiwa ya kwamba, akaambiwa ndani ya hekalu kuna kitu kizuri. Kwa uwepo wa Mungu kuna uponyaji, kwa uwepo wa Mungu kuna kuinuliwa, maana Mungu hutembea katika kwa wale wanazaa matunda. Mungu anawajengea ukuta, Mungu anawalinda, Mungu anawaponya. Hawa watu wanaishi miaka yao yote, hawana kitu kinawazuia kuishi miaka yao yote. Naye Mungu kila wakati anakuja anawatembelea. Lakini tukaona ya kwamba hatari ya kukosa kuzaa matunda, Mungu huondoa ukuta. Ngai eheragia rũirigo. Thĩinĩ wa ibuku ya Isaia ĩrĩa tũthomire 5, chapter 5, Ngai Akaondoa mawe, akapalilia, akapanda mbegu mzuri, akajenga mnara, lakini shamba ilikuwa kwa udongo mzuri, ilikuwa kwa mlima mzuri, haikuzaa. Na akauliza, niambieni nitafanya nini hii shamba yangu? Akasema ya kwamba nitaondoa lindi. Na tukasema kama kuna hatari, watu wa Mungu, wakati nakosa kuzaa matunda.